Bwana, kuna uchambuzi ambao nimeweza kukutana nao pale Instagram ukiwa umeandikwa na MZEE wa JAMBIA Wilson Huruma ambaye ni mmoja kati ya uchambuzi mahiri kweli kweli hapa nchini. Ameweza kuandika hivi: It was special African night pale Stade du 5 Juillet. Unapenda wale watu namna ambavyo wanashangilia mwanzo mwisho. Vitochi kama kawaida vilihusika, timu yao kama Young Africa wamehusika kwenye harakati za uhuru nchini Algeria. Labda watapata treatment kama hii Lupaso, nitakuwa satisfied customer. Master Marcos Paqueta amemrudisha shule Miguel Angel Gamondi. Hii ni mechi ambayo kila kocha alikuwa mkweli kwenye idea zake. Marcos alitamani sana space na counter attack, wakati Miguel Gamondi alitamani mpira. Young Africa wakafungwa na mipira yao wakiwa na position ya 52-48 baada ya dakika 90. Young Africa wamefundishwa kwa njia ndefu miaka 25 bila group stage ya CAF Champions League, kilomita 6118 Dar es Salaam to Algiers. Young Africa wamechukua 3-0 nzuri, hazina shida kabisa. Yani Belouizdad walimaliza pakiti bila shida yoyote. Kuna shirikisho alafu kuna group stage CAF African Champions League. Bwana, baada ya Djigui Diarra, Young Africa watafute golikipa. Diarra anatafsiri utulivu kwenye kikosi cha Yanga, wakijenga mashambulizi kwa utulivu wa pasi kuanzia nyuma. Metacha Mnata alikuwa anapiga sana mbele na kufanya mechi nyingi iwe ya kugombea mipira na kuzalisha counter attacks nyingi. Utulivu wa Diarra na mpira ulikuwa unawalika pressure ya kuifunga au kuweza kufungua nafasi. Miguel Gamondi alikuwa sahihi akisema anahitaji mshambuliaji. Mechi pekee msimu huu ambayo Yanga Afrika wametoka bila kufunga bao. Hii ni aina ya mechi ambazo unamhitaji Fiston Kalala Mayele wako, wakati ambao kina Aziz Ki, Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wanakuwa na siku mbaya ofisini. Clement Mzize na Kennedy Musonda hawatoshi. CR Belouizdad walifanya homework yao vizuri sana. Wameadhibu kwenye kila udhaifu wa Yanga Afrika msimu huu. Kuna bao limetokana na set pieces kama kawaida, kuna bao limefungwa kwenye counter attacks. Unaposhambulia na fullbacks zote mbili, tegemea timu kama hizi za kaskazini watakupiga tu. Note hili hapa, jina la pakiti walilofungua CR Belouizdad ni Rough Rider au Dume. Next ni Al Ahly. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. Bwana, huu ndio uchambuzi ambao ameweza kuandika Wilson Huruma kwenye kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo kati ya Dar es Young African dhidi ya CR Belouizdad, kuweza kutafsiri kile ambacho kiliweza kufanya. Bwana, kuna uchambuzi ambao nimeweza kukutana nao pale Instagram ukiwa umeandikwa na MZEE wa JAMBIA Wilson Huruma ambaye ni mmoja kati ya uchambuzi mahiri kweli kweli hapa nchini. Ameweza kuandika hivi: It was special African night pale Stade du 5 Juillet. Unapenda wale watu namna ambavyo wanashangilia mwanzo mwisho. Vitochi kama kawaida vilihusika, timu yao kama Young Africa wamehusika kwenye harakati za uhuru nchini Algeria. Labda watapata treatment kama hii Lupaso, nitakuwa satisfied customer. Master Marcos Paqueta amemrudisha shule Miguel Angel Gamondi. Hii ni mechi ambayo kila kocha alikuwa mkweli kwenye idea zake. Marcos alitamani sana space na counter attack, wakati Miguel Gamondi alitamani mpira. Young Africa wakafungwa na mipira yao wakiwa na position ya 52-48 baada ya dakika 90. Young Africa wamefundishwa kwa njia ndefu miaka 25 bila group stage ya CAF Champions League, kilomita 6118 Dar es Salaam to Algiers. Young Africa wamechukua 3-0 nzuri, hazina shida kabisa. Yani Belouizdad walimaliza pakiti bila shida yoyote. Kuna shirikisho alafu kuna group stage CAF African Champions League. Bwana, baada ya Djigui Diarra, Young Africa watafute golikipa. Diarra anatafsiri utulivu.
Bwana, kuna uchambuzi ambao nimeweza kukutana nao pale Instagram ukiwa umeandikwa na MZEE wa Jambia Wilson Huruma ambaye ni mmoja kati ya uchambuzi mahiri kweli kweli hapa nchini. Ameweza kuandika hivi: It was special African night pale Stade du 5 Juillet. Unapenda wale watu namna ambavyo wanashangilia mwanzo mwisho. Vitochi kama kawaida vilihusika, timu yao kama Young Africa wamehusika kwenye harakati za uhuru nchini Algeria. Labda watapata treatment kama hii Lupaso, mtakuwa satisfied customer. Master Marcos Paqueta amemrudisha shule Miguel Angel Gamondi. Hii ni mechi ambayo kila kocha alikuwa mkweli kwenye idea zake. Marcos alitamani sana space na counter attack, wakati Miguel Gamondi alitamani mpira. Young Africa wakafungwa na mipira yao wakiwa na position ya 52-48 baada ya dakika 90. Young Africa wamefundishwa kwa njia ndefu miaka 25 bila group stage ya CAF Champions League, kilomita 6118 Dar es Salaam to Algiers. Young Africa wamechukua 3-0 nzuri, hazina shida kabisa. Yani Belouizdad walimaliza pakiti bila shida yoyote. Kuna shirikisho alafu kuna group stage CAF African Champions League. Bwana, baada ya Djigui Diarra, Young Africa watafute goalkeeper. Diarra anatafsiri utulivu kwenye kikosi cha Yanga, wakijenga mashambulizi kwa utulivu wa pasi kuanzia nyuma. Metacha Mnata alikuwa anapiga sana mbele na kufanya mechi nyingi iwe ya kugombea mipira na kuzalisha counter attacks nyingi. Utulivu wa Diarra na mpira ulikuwa unawalika pressure ya kuifunga au kuweza kufungua nafasi. Miguel Gamondi alikuwa sahihi akisema anahitaji mshambuliaji. Mechi pekee msimu huu ambayo Yanga Afrika wametoka bila kufunga bao. Hii ni aina ya mechi ambazo unamhitaji Fiston Kalala Mayele wako wakati ambao kina Aziz Ki, Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wanakuwa na siku mbaya ofisini. Clement Mzize na Kennedy Musonda hawatoshi. CR Belouizdad walifanya homework yao vizuri sana. Wameadhibu kwenye kila udhaifu wa Yanga Afrika msimu huu. Kuna bao limetokana na set pieces kama kawaida, kuna bao limefungwa kwenye counter attacks. Unaposhambulia na fullbacks zote mbili, tegemea timu kama hizi za kaskazini watakupiga tu. Note hili hapa, jina la pakiti walilofungua CR Belouizdad ni Rough Rider au Dume. Next ni Al Ahly. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. Bwana, huu ndio uchambuzi ambao ameweza kuandika Wilson Huruma kwenye kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo kati ya Dar es Young African dhidi ya CR Belouizdad, kuweza kutafsiri kile ambacho kiliweza kufanya.